Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kutenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya ufundi katika wilaya zipatazo 62 ambazo hazina vyuo hivyo. Undani wa taarifa hii anayo mwandishi wetu Rabiamen Shoo.
Leo wakati akizungumza na wananchi wa mkoa wa Kagera aliposhiriki hafla ya makabidhiano na uzinduzi wa chuo cha ufundi stadi na huduma cha mkoa huo katika chuo cha VETA Burugo mkoani Kagera.
Tumetenga bilioni 100 na tutaendelea kutenga bilioni 100 mpaka kazi hii itakapomalizika katika wilaya zote 62 ambazo bado zimebaki hazina vyuo hivi, pamoja na ule mkoa mmoja wa Songwe ambao bado hauna chuo cha mkoa. Ndugu wananchi, vyuo vipya na vile vya zamani vinahitaji vifaa vya kisasa zikiwemo mashine, mitambo na zana mbalimbali kwa ajili ya kutoa mafunzo ambayo ndio msingi wa mafunzo ya ufundi stadi. Tunatambua kuwa vyuo hivi vilivyopo hasa vile vya zamani vina uhaba wa mashine na zana za kisasa. Serikali inaendelea na juhudi za kutenga fedha za kununua na kuweka mashine, mitambo na zana zinazoendana na teknolojia ya kisasa katika karakana za vyuo hivyo.
Rais Samia amesema wakati taifa likielekea katika maadhimisho ya miaka 23 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, serikali imeendelea kupiga vita maadui watatu ambao ni maradhi, ujinga pamoja na umasikini.
Alisema hawa ni maadui watatu wakubwa wa taifa letu, na katika wakati wake aliyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Lakini hata baada ya kukabidhi madaraka kwa wengine, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar wameendelea kufanyia kazi kupiga vita maadui hawa. Miaka 23 sasa hivi bila Mwalimu Nyerere, bado serikali zetu zinaendelea kufanya kazi ya kupiga vita maadui hawa.
Awali Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akimkaribisha Mheshimiwa Rais amemshukuru kwa kuridhia Mwenge wa Uhuru kuzimwa mkoani Kagera ukiambatana na kumbukumbu ya miaka 23 ya kifo cha baba wa taifa.
Wiki hii ni maadhimisho ya kumbukumbu ya baba wa taifa ambayo inahitimishwa kesho kwa kukamilisha mbio za mwenge kitaifa hapa mkoani Kagera. Jana nilipata nafasi ya kuzungumza na wana Kagera. Nilitoa salamu zako Mheshimiwa Rais, nilieleza dhamira yako ya dhati ya kuleta sherehe hii mwaka huu hapa mkoani Kagera. Ni kwa mapenzi yako tu uliamua mwaka huu 2022 tukio hili lifanyike mkoani Kagera. Haya ni mapenzi yako na niliwaambia jana wana Kagera.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema ujenzi wa vyuo vya VETA katika mikoa mingine unaendelea kupitia fedha za Uviko 19.
Ulituagiza kukamilisha ujenzi wa vyuo vya mikoa vya VETA katika mikoa yote ambayo haina vyuo vya hadhi ya mkoa. Leo hii Mheshimiwa Rais unapokea hiki chuo ambacho sasa kinaiweka Kagera kati ya mikoa ambayo tayari ina vyuo vya VETA vya mikoa. Naomba kutoa taarifa kwako Mheshimiwa Rais kwamba maagizo yako vile vile ya kukamilisha maeneo mengine yanaendelea vizuri, ujenzi unaendelea kwa kasi katika mikoa mingine.
With the joint efforts of all parties, Kagera Vocational Training and Service Center was successfully completed and now is officially handed over to Tanzania for use.
Ni kupitia jitihada za wadau hawa wote kwamba chuo hiki cha Kagera kimeweza kukamilika na leo hii kinakabidhiwa rasmi kwa serikali ya Tanzania.
Rais Samia Suluhu Hassan ameshiriki hafla ya makabidhiano na uzinduzi wa chuo cha ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Kagera katika chuo cha VETA Burugo mkoani Kagera. Rabiamen Shoo, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.